Mazungumzo ya kwanza kati ya marais Joe Biden wa Marekani na Xi Jinping wa China huenda yakafanyika kupitia mawasiliano ya mtandao hapo Aprili 22, wakati Biden anaongoza mkutano wa viongozi wa dunia juu ya mabadiliko ya hali ya hewa mjini Washington. Mkutano huo una lengo la kuwaleta pamoja viongozi wa dunia kujadili mabadiliko ya hali ya hewa, swala ambalo Biden anasema ni kiungo muhimu cha sera za kigeni na usalama wa taifa katika utawala wake. Maafisa wa Marekani wanasema China ndio mchafuzi mkuu wa gesi ya carbon duniani, ikizalisha asilimia 30 ya gesi ya mkaa. Marekani ni nchi ya pili inayozalisha asilimia 15, na nchi hizi mbili zimetangaza nia kupunguza kabisa utoaji wa gesi hiyo kufikia mwaka 2050. Rais Kais Saied wa Tunisia amekutana hii leo Jumatano mjini Tripoli na mkuu wa baraza la urais wa Libya Mohamed Menfi na waziri mkuu mteule Abdul Hamid Dbeibah mjini Tripoli wakati wa ziara ya kwanza ya kiongozi wa kigeni tangu utawala mpya wa mpito kuchukua madaraka jana Jumanne nchini humo. Maafisa wa Tunisia wanasema safari hiyo ya kwanza kufanywa na kiongozi wa Tunisia huko Libya tangu mwaka 2012 ina lengo la kuonesha uungaji mkono wa Tunisia katika utaratibu mpya wa kidemokrasia nchini humo. Rais Saied ametembelea Tripoli siku moja tu baada ya kuapishwa kwa waziri mkuu Dbeibah aliyechukua mamlaka ya utawala jana Jumanne kutoka serikali mbili za Libya zilizokuwa zikihasimiana za magharibi na mashariki kwa karibu miaka 10 sasa. Ofisi ya rais wa Tunisia inasema ziara hiyo ina lengo pia la kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya Libya na Tunisia na kuongeza uthabati na ustawi kati yao. Papa Francis ametoa wito wa kukomeshwa ghasia na umwagikaji damu nchini Myanmar, akisema hata akipiga magoti katika njia za Myanmar na kusema sitisha ghasia, ninaomba ghasia zisitishwe. Akizungumza hii leo katika maktaba ya kanisa Katoliki mjini Vatican, Papa Francis alisema anasikitishwa na hali inayoendelea Myanmar na amehisi kuna haja ya dharura kuzungumzia hali hiyo na kuomba umwagikaji damu usitishwe mara moja. Zaidi ya watu 180 wameuliwa wakati wanajeshi na polisi wanajaribu kuzuia maandamano yanayoendelea kwa karibu miezi miwili tangu mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi. Huko Myanmar kwenyewe hii leo maandamano yaliendelea na wananchi wakipambana na maafisa wa usalama katika miji mbalimbali. Na ujumbe maalum wa Umoja Mataifa umeanza ziara siku tatu hii leo katika kisiwa cha Bhasan Char kwenye ghuba ya Bengal kuwatembelea wakimbizi 13,000 wa Kirohingya waliohamishwa na serikali ya Bangladesh tangu mwezi Disemba. Bangladesh inataka hatimaye kuwahamisha wakimbizi 100,000 kati ya zaidi ya milioni 1 wanaoishi katika makambi ambayo wakimbizi wanasongamana licha ya upinzani kutoka makundi ya kutetea haki za binadamu ambayo yanalalamika kwamba kisiwa hicho hukumbwa na mafuriko ya maji mara kwa mara. Bangladesh inasisitiza kwamba kuhamishwa kunafanyika kwa hiari, lakini kundi la kwanza la wakimbizi lililohamishwa wanasema wamerubuniwa kwenda huko. Umoja wa Mataifa awali ulisema haujaruhusiwa kufanya ukaguzi wa usalama na kiufundi kwenye kisiwa hicho na wala hawakuhusishwa na utaratibu wa kuhamisha wakimbizi hao wa Kiislamu.